Simu chini, put the phone down. So unaona uko na homework. Aya, maliza, maliza. Maliza ndo ukule ulale. You're supposed to sleep early. Shh, shh, mama. Mama. Pole. Uh-huh. Good girl. Second letter. Yeah. Shh, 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 mom. See that is here.
Daddy!
Yes, mama. How have you been?
Good.
You've been good? Even me, I've been good.
Aki umefanya vizuri kuja, at least nisaidie kumaliza homework. Kwa unanisumbua.
Mimi nimechoka sana, nimechoka sana. Leo ile kazi nimefanya nimechoka sana. Tafadhali.
Hata mimi nimechoka.
Ai, ati umechoka? Umechoka juu ya nini? Umeshinda kwa nyumba ukifanya nini? Kwani watu wakishinda kwa nyumba wanachokanga? Ai.
Uko serious?
Ai. Ye?
Mama, maliza homework. Ati nimeshinda nikifanya nini?
Yaani mtu anakuja kwa nyumba anahope hapo ndio atapata peace of mind. Kumbe hata afadhali ningekaa tu kwa ofisi. Nimekuambia nimechoka. Wewe unasema umechoka ati juu umeshinda kwa nyumba. Umechoka na nini?
Acha nikwambie, ungekaa kwa hiyo ofisi. Juu seriously ile kazi iko kwa hii nyumba, unadhani kukaa na watoto wawili ni kitu rahisi hivyo? Unajua mtoto ako na miezi ngapi?
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Kushinda hapo umemchange sasa unajua anatumia diaper ngapi?
Mm.
Hii nyumba kuoshwa na hata hakuna house help, niko na yeye hapa.
Mm. Mm.
Sijachoka. Ama hiyo si kazi, si ndio?
Mm. Oh, unajua wewe at least unaweza fanya kazi, ulale, uamuke. Unanielewa? Ulifanye kazi tena uamuke. Sasa unachoka juu ya nini?
Chemu ni kule.
Seriously, mimi nashinda kwa ofisi kila time ni ma clients, sijui nimesumbuliwa na employees, sijui nini. Wacha nikwambie, kama unataka kujua kuchoka, kuja kwa hiyo ofisi siku moja, ukae, ujue ni kazi gani nafanyaga.
Wacha nikukumbushe, niliamka mbele yako, nikakupikia mpaka breakfast. But since unataka niende kwa hiyo ofisi, actually, si siku ingine, ni kesho.
Mm. Mm. Hata inakuwa mzuri sana kesho enda kwa ofisi umanage hao watu, si ndio? Na ufanye kila na mimi nikae kwa hii nyumba nalala, naangalia mtoto kidogo, nalala, naosha vyombo, sijui nini nini nini, madhogodhanio.
Yeah.
Tafadhali tuheshimiane.
Ah, sawa. Actually, hiyo madhogodhanio itawork.
Sawa? So kesho, yes.
Itawork by the way.
Yes.
Itawork sana.
Kesho amuka uende kwa ofisi, mimi nikae hapa kwa nyumba. Bye.
Thank you. Haya, sawa sawa, siku ndio hiyo. So, I hope unajua kila kitu venye huenda. Mtoto lazima achenjiwe.
My friend, just shut up, eh. Mimi nimekuambia kenye utaenda kufanya kwa ofisi.
Mtoto nimeacha nimemchange na lazima achenjiwe akiamka.
Si hizo ni vitu za kawaida.
Ni vitu za kawaida.
Oh, that is the work that you do in this house, eh?
Ah, sawa sawa, usijali.
Si ndio? Nini ingine? Nini ingine mdosi?
Haya, unaona Chloe?
Eh.
Chloe hukula mara tatu kabla lunch ifike.
Okay. Juu sijui mtoto anafaa kukula.
Sawa. Kuna maziwa, kuna uji yake na kuna nini?
Eh. Okay.
Kuna chakula.
Eh. Juu umeona ningempatia mawe angebaki, eh?
By the way, acha nikwambie, hiyo kiburi yako itakusaidia.
No, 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 no.
Mtoto akiamka, sikiza tu instructions tafadhali.
Yo. Fanya hivi, enda kwa ofisi na nisikie kitu moja imego wrong.
Mtoto
Go and see what real work means. Hii vitu mnafanya kwa nyumba mnajifanya ati ni kazi, my friend. Haya haya. Wale mambo ni kushinda kwa simu.
Haya. Haya.
Cheza kama wewe. E basi cheza kama wewe. Yeah? Uh-huh. You only have a license ya kusumbua mama yako. Ndio anashindanga akisema ati kuna kazi anafanya. Kazi gani? Eh? Sikia?
Daddy, I'm hungry.
Yes. You are hungry. But now we have to feed this one first, then we come to you.
I am hungry.
No, we have to feed the youngest first, then we feed you.
I want breakfast.
I will give you breakfast. Let me first finish with this guy. Eh?
Give me.
No, okay, sir, go sit down. Then I will come. Eh? Eh? Where? Chloe? Who told you that? Eh? Wewe, kaa chini. Wacha, kaa chini hapo. Chloe, Nitakupiga. Kaa chini, kaa chini hapo. I'm telling you to sit down. Wacha nikuje utaona vita wewe.
Daddy, I want food.
Let's go. I make for you breakfast. But I don't want to see you again jumping, eh?
I want food.
Yes, but that jumping, who taught you? Is it your mother who taught you to jump like that?
I want food.
Come, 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 come. Chloe, what are you doing? You are waking up the baby. Who taught you these games, eh? Hebu panga hizo vitu hapa. Mtoto bana amekuwa mtukutu. Come, sit down here. Sit, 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 sit there.
Mommy!
Baby, hi.
Hi.
Yeah. What's wrong with the baby? Chloe, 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 shuka, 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 shuka. Ebu weka everything. Rudisha kila kitu kwa kiti. Surely, ni kulala umelala. Pole mama, pole pole. Sorry mom.
Me, I'm so tired. Eh? Nimechoka mbaya.
Ukifanya?
Babe, unajua mahali natoka, wanasemanga ukiona mambo hivi unajiita kama mkutano. Na leo nimejiita kama mkutano. And the deliberations of that meeting of myself, first of all, I want to apologize to you. Yeah, for not recognizing that the work you do in the house actually is a lot of work, just like the work I do outside there. Hiyo ni kitu ya kwanza, nimetambua iko kazi, sababu ile kuchoka nimechoka yo, hiyo, so I'm so sorry. Kitu ya pili, nitakuwa nasaidia kazi zingine, hata homework nitakuwa nakuja mapema nafanya na mtoto, weekendi nakaa na yeye, mambo zingine hapa kwa nyumba nimeona nitasaidia. Kitu ya tatu, tanunua washing machine, ndio pia mambo ya nguo kidogo ikue, na pia tutafute house manager, saidie kazi ingine. Kitu ya nne, nitatafuta utakuwa na ka allowance ya kila month, kuwe tu unajua ni ya kupanga mambo yako.
Wow. Hey, thanks. Hey, thanks. Sasa juu hiyo story, wacha tuanze sahi. Shukie mtoto. Nimeona Chloe ni mchafu ana need kuoshwa.
Yeah.